رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Mheshimiwa Rais wa TAMSYA, Mheshimiwa Abdul Hakim Abdalla, Amirat Amina Twalib ambaye ndio Amirat wa taifa wa Dar es Salaam wa taifa, Katibu Mkuu TAMSYA Bwana Juma Jafar, Ukti Mwanafumo kutoka Azam, kampuni ya Azam Bakhresa, Amirat Sada Amos Abdalla, Amirat mstaafu, Katibat Amina Toba kutoka TAMSYA, Ukti Hafsa mwenye mkuu, mwenyekiti wa idara ya vijana, mlezi Bamkwe kutoka Tanga, wanafunzi mliohudhuria, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mimi napenda nichukue fursa hii niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kuwawezesha waandalizi walioandaa shughuli hii kuiwezesha iweze kufanyika leo hii na sisi sote kuwa wenye afya njema na kuweza kuhudhuria. Lakini nawashukuru sana TAMSYA kwa kunipa heshima kubwa kama hii ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya leo, shughuli ambayo ni muhimu sana kwa sisi Waislamu. Mimi napenda nizungumzie sisi Waislamu, wazungu wanasema identity. Identity ni wewe mwenyewe unajitambua namna gani, kwamba sisi Waislamu wengine ni Waislamu wa kuzaliwa, wengine wanakuwa ni Waislamu wamebadilisha, lakini wengi na uhakika ni Waislamu wa kuzaliwa. Na unajua binadamu tulivyoumbwa, mzazi aliyekuzaa ndio atafuata dini yake kwa 90%. Unaweza ukabadilisha kama utaijua dini nyingine hapo baadaye, lakini dini utakayoanza nayo ndio hiyo ambayo amekuzaa na mzazi wako. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, kwamba sisi tumezaliwa kama Waislamu na sisi ni Waislamu. Na Uislamu ni nini? Ni mfumo wa maisha. Kitabu chetu Qur'an tukufu kimetueleza mfumo wetu wa maisha, kimeeleza kila kitu, jinsi ambavyo tutaishi hapa duniani na mambo ambayo tutayakuta baada ya maisha ya duniani. Lakini katika mambo ambayo tumeambiwa sisi kama Waislamu ni pamoja na jinsi ambavyo tunaisherehekea siku ya leo, siku ya hijabu, jinsi ambavyo wanawake tunatakiwa tuonekane, muonekano wetu, tuvae namna gani, lakini si mavazi tu na matendo na maisha ambayo tunayaishi hapa duniani. Ni muhimu sana kwa wasichana, maanake nafikiri hapa sana tunaongelea wasichana hata na vijana wa kiume, kufahamu kwamba dini yetu inataka nini na mfumo mzima wa maisha ya Muislamu. Tuna bahati nzuri watu wengi sana tunapelekwa na wazazi wetu kusoma madrasa, tunajua na vitu kama vile, lakini tujaribu sana kuishi kama dini yetu inavyotaka. Tutajipunguzia matatizo mengi sana. Mafanikio ya kuishi hapa duniani na hata kesho akhera yanategemea sana na jinsi ambavyo unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Mambo unayomuomba, kila unachokitaka na ukamtegemea yeye sana, hauwezi kukikosa. Kwa hivyo mimi nawahusia vijana kwamba dini yetu ni nzuri sana tu.
Tujiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila tunachokitaka, kila tunachokitamani tutakipata. Nimepewa maombi kwenye risala ambayo imesomwa kuhusu mambo ambayo yanatakiwa kufanyika. Sisi ambao ni watu wa zamani, maana sisi sasa hivi ni watu wazima sana. Mimi binafsi nimepita jeshi, nimeenda JKT, nimekaa mwaka mzima. Kwa hivyo mambo yanayozungumzwa nayafahamu kabisa. Na unajua wakati sisi ni wadogo, kama inavyozungumzwa hapa tangu mwanzo, dini na masharti yake hayakuwa yanaeleweka sana hapa nchini au hayakuwa yanafuatwa. Mimi kwetu ni Kigoma. Kigoma dini ipo sana na tunasoma dini tangu wadogo. Lakini mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika hata kwenye madrasa zetu tulikuwa tunasoma zamani. Hata tukiwa wadogo tulikuwa hatufuniki vichwa. Sasa tulikuwa wadogo na tunaambiwa ukiwa mdogo unaweza tu kutembea kichwa wazi. Tulikuwa tunaenda madrasa hivyo hivyo, tunavaa kisha tu tumevaa nguo refu basi. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini hata tulipokwenda Jeshi la Kujenga Taifa kwa miezi 6 ya mwanzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, unaitwa kuruti, unavaa bukta, umenyoa nywele na fulana, na ni hivyo, na mnafanya kazi kweli kweli. Kule jeshini tulikuwa ukilala wala haujigeuzi, yaani wanaita bigula, ile tarumbeta ya kukuamsha asubuhi ikipigwa ile ndio unafikiri kwamba ni saa 4 usiku, kumbe ndio saa 11 asubuhi. Kwa hiyo ni maisha ya jeshi, na nafikiri mambo yanayoongewa yanaweza kuongeleka. Uzuri ni kwamba sisi kwenye Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuko ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo ni ofisi ndani ya serikali, ni ofisi kubwa ambayo ndio tunaratibu masuala yote ya serikali. Kwa hiyo swala lenu tutalishughulikia, tutataarifiana na wizara husika ili liweze kuangaliwa. Nafikiri linawezekana kabisa, kwa sababu ni swala la kujistiri tu, kazi zinafanyika ni vile vile tu, wala haipunguzi kitu chochote, na hii itasaidia sana. Nakumbuka mimi nilipokwenda hija, mimi nilikwenda hija mwaka 2016. Tulipokwenda hija, tulikwenda na hija na taasisi ya BAKWATA. Tulipokuwa kule, kuna yule shehe ambaye tulikuwa naye wa BAKWATA aliyetusindikiza, akawa anatuambia, kwani nyinyi wakina mama hamtaki watoto wenu wawe mapolisi au wawe traffic? Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, kwa sababu kweli ukiangalia traffic yao wote au polisi wote tunaona barabarani, hujui kama kuna Muislamu au kuna Mkristo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nafikiri vinaweza vikazungumzika, zile uniform wanazovaa zikarekebishwa, ili kwa sababu unajua askari katika kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho ni uniform. Na kwa lugha za kitaalamu tunawaita wale ni uniformed people. Yaani ni watu ambao wanajulikana kwa uniform. Na ndio maana askari hawezi kutembea amevaa uniform huku kabeba handbag. Haiwezekani. Yaani kila kitu anachovaa yeye ni uniform. Hata kama atataka abebe mfuko, lazima uwe mfuko wa kiaskari. Kwa hivyo tutakaposema tunataka kuintroduce hijabu, ina maana lazima ingie kwenye uniform zao ili watengenezewe uniform ambazo zitawastiri na wao watakuwa kwenye kidini wamefanya sawa na kwenye kazi yao wamefanya sawa. Kwa hiyo sisi tutalishughulikia. Kulikuwa na swala jingine kuhusu la Wizara ya Elimu kuhusu mashule ambayo yanaingilia muda labda wa swala na mambo kama hayo. Kwa hivyo nalo tutaliwasilisha, ambapo najua kwamba I think ni shule chache, lakini ni vizuri likafahamika na likakaa likatolewa maelekezo vizuri ili kusudi watoto waweze kuhudhuria ibada yao ya Ijumaa na vitu kama vile. Unajua uzuri wa dini yetu sisi, yani swala yetu sio ya muda mrefu, ni fupi sana. Mimi nakumbuka zamani nikiwa mdogo, kabla sijaanza kuswali swala tano, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, kwa nini unaswali swala tano? Mimi nasema mimi kuna kazi nyingi, yani nikiingia ofisini na mikutano na nini. Akawa anasema hujataka tu. Ukitaka kuswali muda huo unapatikana. Kwa hivyo ukitaka kuswali muda huo unapatikana. Na kwa sababu swala yetu ni fupi, kwa kweli unaupata tu muda. Hata ukisema natoka kidogo naenda pale, unatoka ukirudi umemaliza kuswali. Kwa hivyo hata hili swala la mashuleni nafikiri linaweza likafanywa kazi tu kirahisi na watoto wakaleleka vizuri. Kwa sababu unajua katika maadili, katika dini yetu, ili kusudi watu tukae vizuri kwenye dini yetu, sekta ya elimu ni muhimu sana. Nyinyi wote hapa ni wanafunzi na mnasoma. Yaani tunasema kwamba mtoto ili aje awe mtu mzima bora au awe mtu mzima wa kuonekana namna fulani, ni lazima huku chini awe ametengenezwa vizuri. Kwa hiyo Mafunzo ambayo anayapata akiwa mdogo na wakati anakuwa, na nyinyi bado mnakuwa, bado ni wadogo, ni lazima yawe sawa. Na haya mafunzo anayoyapata sio tu kuwa sawa, yaingize pia masuala ya dini. Kwa sababu unajua uzuri wa dini yetu, kwa kweli mimi naipenda sana dini yetu, ni kwamba mtu ambaye anafuata dini ya Kiislamu vizuri sana huwezi kuwa na mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ni mfumo mzima wa maisha. Unaswali swala tano, huwezi kupata muda wa kufikiria mambo mabaya. Lakini hata ukienda nchi za Kiislamu, nchi ambazo ni za Kiislamu 100%, hakuna wizi. Yaani haya masuala ya rushwa sijui nini kwenye nchi ya Kiislamu hakuna. Unakuta nchi za Kiislamu wale ambao wanabadilisha fedha zile bureau de change hawana hata nyumba, wamekaa tu kama vile mama anayeuza maandazi na kikapu chake na hela. Lakini ikifika saa kwenda kuswali, anaenda kuswali na ile kile kikapu cha hela anakiacha pale, lakini hakuna anayeiba. Kwa hivyo nchi za Kiislamu ziko namna hivyo, na mimi ndio maana nasema kwamba mtu anaifuata dini kweli, mambo mengi sana yangeondoka. Yaani tusingekuwa na shida ya vitu vingi sana, kuna watu wasingekuwa hata na kazi, kwa sababu tayari dini yetu imetupa utaratibu wa kuishi ambao tukiufuata vizuri tunakuwa ni watu wema na tunaishi vizuri, tunaishi kwa maisha ambayo tumeridhika nayo, tumekinai nayo. Kwa hivyo mimi napenda niseme kwamba tufanye kazi kwa karibu na viongozi wenu ili kusudi matatizo yote ambayo mmeyaeleza hapa na mengine yote ambayo yatajitokeza baadaye tushirikiane ili tuweze kuyatatua kwa pamoja. Napenda nichukue fursa hii niwashukuru tena sana kwa kunipa heshima hii kubwa. Nimefurahi kuwaona na nakumbuka nimewahi kuja kushiriki nanyi kwenye kapu la hijabu wakati fulani. Naona mnafanya kazi nzuri na maendeleo ni mazuri. Mimi nawatakia kila la heri. Nawatakia kila la heri katika mambo yote ambayo mnayafanya. Mtusaidie kwa sababu umoja kama huu ni muhimu sana na mnakuwa ni sauti ya watu wengi ambao hawawezi kuja wote kwa pamoja kuongea na kuongea na serikali hata na watu wengine. Lakini vile vile kuna msemaji hapa alizungumza kwamba tuna kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi nzuri sana. Na sisi wanawake wa Tanzania, hasa wanawake wa Kiislamu, yeye ni mfano na ni kioo chetu cha kutuonyesha kwamba tunaweza kufika popote tukitaka. Na actually identity yetu sisi kama Waislamu haiturudishi nyuma. Ndio maana nimesema kwamba ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu hakuna utakachoshindwa. Kuna watu wengi sana wamekuwa wanaogopa. Mimi nimekutana na watu baadhi Waislamu wanawake, anakuwa hata hujui kama ni Muislamu kwa sababu havai hijabu, yupo tu. Ukimuuliza kwa nini, anasema unajua nikivaa naweza nikafukuzwa kwenye hii kazi ninayofanya, au labda anahisi labda kwa sababu labda viongozi labda ni wa dini nyingine hawatampa nafasi au watamuondoa kwenye ile nafasi. Lakini sio kweli. Sio kweli kabisa, kwa sababu mimi nasema ukiweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Wale ni watu na wanachoamua kufanya ni lazima Mwenyezi Mungu awaruhusu wafanye. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe namna hiyo. Napenda tena nichukue fursa hii niwashukuru sana tena sana, na nawatakia siku njema. Asanteni sana kwa
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.
Tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya Hijab Day kitaifa ambapo yanafanyika katika viwanja hivi.
Ajabu ni lazima watapata nini? Bugdha. Kuna kuitwa huko barabarani miaka ya nyuma ilikuwa mpaka mtu anakuja wanachaniwa nguo.
Lengo kubwa la maadhimisho haya ni ile kutengeneza au kutoa elimu katika jamii juu ya umuhimu wa stara kwa mwanamke wa Kiislamu na binti wa Kiislamu.
Kwa sisi tukivaa hivi tunakuwa ni wenye kuheshimika, ndio tunavyoambiwa, na pia tunakuwa hatutapata nini? Bugdha. Lakini mimi naamini kwamba ukivaa stara
Lakini pia lengo kubwa la kuadhimisha maadhimisho haya kila mwaka pia ni kukusanya mahijabu kwa ajili ya kuwagawia wanafunzi na mabinti wa madrasa wala ambao wanaishi katika mazingira magumu kiasi kwamba hawawezi kujigharamia kuvaa vazi la stara japokuwa wanatamani.
unakuwa ni mtu wa heshima sana. Hata mtu akutizama mtaani, sio msichana ni heshima, havaa vitu vya ovyo ovyo. Tumeelewana eh? Sasa toka na nguo zako zile za ajabu ajabu, uone mtaa mzima anakugeuza wewe shingo, utakuwa hapo ushakusha aya ya 30 walioambiwa wainamishe macho yao.
Lakini TAMSYA imekuwa ni mara ya 21 ya kufanya zoezi hili la Hijab Day. Je, yaani imekuwa kuna faida gani au ni matokeo gani ambayo mmeyapata baada ya kufanya mara 21?
Wakatazama mara ya kwanza unapita tena wanakutazama, unapita tena wanakutazama.
Walillahi alhamdu, ni kweli ni maadhimisho 21. Alhamdulillah, malengo yanafikiwa, kwani kila mwaka huwa tunakusanya hao mahijabu tunagawa, lakini tunatengeneza ile nisemeje, yani jamii kufahamu, jamii inafahamu nini kinaendelea.
Hicho kinawapa vile watu nini? Dhambi. Jamani, jamii inahitaji utulivu wa mwili na akili. Kwa hiyo sisi tusiwe visababishi vinavyopelekea watu wasipate utulivu wa nini?
Lakini tunaona kama ambavyo nimekuambia kwamba lengo ni kukusanya mahijabu na kuwavisha mabinti mashuleni.
Wa akili.
Walillahi alhamdu, Ile kasi ya kuongezeka uvaaji wa hijabu mashuleni kwa mabinti wetu imefikiwa kiasi kwamba alhamdulillah tunafikia malengo yetu.
Unatoa wito gani kwa jamii kuhusiana na uvaaji wa hijabu?
Na naihusia jamii, nafsi yangu na kuhusia jamii kwamba stara ya mwanamke wa Kiislamu ama vazi la hijabu linatakiwa livaliwe mahali popote, sehemu yoyote. Haijalishi ni mfanyakazi ofisini, hospitalini, masokoni, majumbani, wapi, tuvae hijabu kwa sababu kuvaa hijabu kunatufanya sisi tutambulike ni watu wa heshima, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuvae hijabu ili tuheshimike, tuonekane ni watu wenye heshima.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Muhammad, natokea Kisarawe 2 High School. Nipo hapa katika shughuli hii ya kuadhimisha siku ya hijab kwa Tanzania nzima. Leo ni siku ya hijab taifa. Sisi kama watoto wa kike tunaadhimisha hijab, siku ya hijab, kwa sababu hijab ni vazi letu, stara letu, heshima yetu katika dini yetu. Lakini pia hijabu imekuwa vazi ambalo linatuheshimisha sisi tunapokuwa maeneo kama mashuleni na pia mitaani. Tumekuwa tukiepuka vikwazo mbalimbali kwa kuvaa vazi la hijab.
Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa kwa jamii kwa wasichana kuvaa stara, kuvaa hijabu ambayo haina stara. Unawaambia nini ambao wanavaa hijabu ambayo haina stara?
Mimi ningependa kuwashauri wasichana wenzangu wawe wanavaa stara ambayo ni kwa maadili, kutokana na maadili aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani tunaambiwa katika Qur'ani tuvae hijabu ambazo zinatufunika sisi mpaka chini ya vifua vyetu. Kwani tutakapovaa stara za namna hiyo zitatuepusha na maudhi mbalimbali. Kwa sababu unapovaa stara ambayo si ya kisheria, basi pia inaweza ikakupelekea wewe katika maovu, kama vile wanaume wanapokutana viungo vyako unahesabika kama ni umetenda dhambi ya zina. Kwa hiyo ningependa kuwashauri dada zangu pamoja na wasichana wote Tanzania pamoja na duniani, tudumishe vazi letu la hijab ili tuwe tunaishi kwa salama na amani.
Kwa jina naitwa Fadhila Abdulaziz Mohamed na Kamburahati. Hijabu ni stara ambayo anatakiwa kijistiri kila mwanamke ambaye wa Kiislamu.
Kwa nini umekuja kwenye tukio hili la Hijab Day?
Ili niweze kuelewa maana ya hijabu.
Baada ya kuelewa maana hijabu inakusaidia nini katika
Inanisaidia na mimi kuelimisha ambao wavae hijabu na kujielimisha mimi mwenyewe.
Rudia jina lako, unaitwa nani, umetokea shule gani?
Naitwa Fadhila Abdulaziz, nasoma shule ya sekondari Mburahati.
Hayya 'alal falah.